Ujumbe ambao Mungu ametupa una kichwa kinachosema maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Na leo ni siku ya 24 au mfululizo wa 24 tangu tulipoanza kujifunza somo hili na tangu tulipoanza kufanya maombi. Katika siku hii ya leo tunaenda kufanya maombi tunapomalizia, na adui tunayepambana naye ni adui anayeitwa joka au shetani ambaye amejifunua katika sura ya joka. Shetani katika muonekano wake anapotaka kufanya kitu huwa anajifunua kwa namna mbalimbali au anajifunua kwa sura mbalimbali. Anaweza akaja kwako katika sura ya mtu lakini akawa ni shetani. Na ndio maana ukisoma katika maandiko unamwona Yesu akimnyoshea Petro kidole afu akamkemea akasema, rudi nyuma yangu shetani. Lakini alikuwa anaongea na Petro. Kitu gani kilikuwa kinaendelea katika ulimwengu wa roho? Shetani alivaa sura au aliingia katika ulimwengu wa roho wa Petro, alafu akaanza kuzungumza kitu alichokuwa anakizungumza. Na shetani pia anaweza akapita kwa wanyama, anaweza akapita kwa binadamu sehemu ya kwanza, kwa sababu mwanadamu ni mnyama. Lakini pia shetani anaweza akapita kwa wanyama wa kawaida kabisa ambao tunawafahamu. Na katika bustani ya Eden, shetani alipotaka kujitambulisha kwa mwanadamu alichagua mnyama mmojawapo, na mnyama aliyemchagua alikuwa ni nyoka. Na tangu kipindi hicho amekuwa akijitokeza katika maeneo mbalimbali katika maisha ya mtu katika sura ya nyoka. Anaweza akatokea hivi katika mwili kabisa ukaona ni nyoka, lakini ni shetani. Anaweza akatokea katika ndoto, unaona nyoka moja au unaona majoka mengi sana yapo katika eneo unalolifahamu, pengine ni mahali ulipozaliwa au ni mahali usipopafahamu, lakini ile tu kwamba unamuona anatokea, hiyo ni ishara katika ulimwengu wa roho inayokuonesha ya kwamba joka yupo kazini. Bwana asifiwe. Na siku ya leo tunaingia katika maombi ya fainali ya kufanya vita na yeye. Uhalali wa kisheria tumeshashughulika nao kwa kutumia damu ya Yesu. Tumeenda kama makuhani mbele ya madhabahu ya Bwana tukiwa na uhalali kabisa wa kubatilisha, kutengua na kufuta vifungo vya sheria ambavyo shetani alikuwa akivisimamia. Na mbinguni kuna mahakama, iko mahakama ya mbinguni, na Yesu ndio advocate wetu. Yesu ndiye wakili wetu, ndiye mtetezi wetu. Na katika utaratibu wote wa kimahakama, katika mahakama ya mbinguni tumeenda nao vizuri so far. Na kwa sababu tumeenda nao vizuri, mahakama ya mbinguni imetoa oda kwamba shetani apigwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama mahakama ya mbinguni imesema shetani apigwe, basi tuanze kumpiga siku ya leo. Kama unapenda hilo, unipungie mkono alafu useme amen. Mkakati tunaoenda nao katika maombi siku hii ya leo ni mkakati namba 14, 15 na 16. Mkakati wa 14 unasema hivi: peleka damu ya Yesu kwenye mikono iliyokupokea kwa mara ya kwanza. Peleka damu ya Yesu kwenye mikono iliyokupokea kwa mara ya kwanza. Peleka damu ya Yesu kwenye mikono iliyokupokea kwa mara ya kwanza. Na unapopeleka damu ya Yesu kwenye mikono iliyokupokea kwa mara ya kwanza, utakuwa unarudisha kila kitu kilichoibiwa. Tumeshapita katika maandiko na tukaona kazi ya mkia wa nyoka. Kazi ya mkia wa nyoka ni kukokota baraka za watu, kukokota nuru za watu, kukokota afya za watu, kukokota maisha ya watu na kuyapeleka katika kiwango ambacho yatakuwa na ugumu, yatakuwa na ukinzani ambao hakuna mpenyo. Kwa hiyo unapotumia damu ya Yesu Kristo kupeleka kwenye mikono iliyokupokea kwa mara ya kwanza ulipotoka katika tumbo la mama yako, itumie hiyo damu ya Yesu kurudisha vyote vilivyoibiwa ndani yako. Bwana asifiwe. Mikono katika ulimwengu wa roho ina nguvu ya kuachilia kitu na ina nguvu ya kuondoa kitu. Na ndio maana maandiko yanasema mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa nini Mungu asijibu tu moja kwa moja mpaka umwekee mkono? Kuna wakati Mungu anafanya bila kumwekea mtu mkono, lakini kuna wakati anakuambia weka mkono juu yake.
Kwa sababu anataka atumie mkono wako kupitisha nguvu zake ili mapenzi yake yatimie. Na shetani pia anayo mikono yake ambayo anaiamini. Ni mikono ya wanadamu kabisa unaowafahamu, ni mikono ya wanadamu kabisa unaowaona hivi, wanatembea kwa miguu miwili, wana macho mawili, wana masikio mawili, wana pua moja na mdomo mmoja, lakini mikono yao shetani ameiteua kwa ajili ya kuachilia vitu vyake, na nia na madhumuni yake ni kuiba vitu kwa watu, kuiba baraka za watu, kuiba amani za watu, kuiba afya, kuiba ushindi, kuiba nyota za watu. Anafanya hayo sana, anafanya hayo katika mahospitali. Watoto wengi sana wanaibiwa kwa sababu kuna wajumbe wa shetani ambao wameajiriwa kama wafanyakazi wengine, lakini wao wako pale, wana agenda yao ya pekee, na kitu wanachokifanya ni kwenda kuiba vitu katika watoto wanaotoka katika matumbo ya mama zao. Kwa hiyo tutakapopeleka damu ya Yesu, utaenda kudai kurudishiwa kila kitu kilichochukuliwa. Angalia eneo gani unapata shida kwenye maisha yako. Unasumbuliwa na afya, gusa hilo eneo. Mwambie Mungu uliye hai, ninarudisha afya yangu. Huna kibali, nenda mbele za Mungu. Mwambie Mungu, ninarudisha nuru yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Alafu mkakati wa 15 tutatumia sasa silaha. Nilikupa silaha za vita, nilikupa silaha ya moto wa Mungu, kazi yake ni kufanya maangamizi. Nikakupa silaha ya wavu wa Bwana tuliutumia asubuhi kuweka mateka. Nikakupa silaha ya mkuki wa Bwana. Nyoka usipomkamata eneo ambalo atashindwa kufurukuta, ni ngumu sana kumshinda, ni ngumu sana kumwangamiza. Lakini unapochukua mkuki wa Bwana, maana yake ule mkuki wa Bwana unakusaidia kumweka adui yako au kumweka joka katika umiliki wako, ashindwe kutoka. Kwa hiyo unapompiga na mkuki ule, ukimpiga hapa kwenye mgongo wake, anakosa namna ya kutembea, kwa sababu umepiga katika kiungo cha juu na chini. Kiungo cha juu cha nyoka ni kichwa na cha chini ni mkia wake. Kwa hiyo ukipiga mkuki hapa katikati, anakosa namna ya kufanya, anakosa namna ya kufanya, anakosa namna ya kujiokoa. Kwa hiyo anakuwa yuko hapo anatapatapa. Kwa hiyo sasa unachukua upanga kama silaha nyingine wa Roho Mtakatifu, unakata kichwa chake, unakata mkia wake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utatumia silaha zote ambazo nilikupa na nyingine ambazo Roho Mtakatifu atakwambia. Bwana asifiwe. Na mkakati wa 16, tutakapokuwa tumeshamaliza kuliangamiza joka, sasa tutaenda kutangaza uzima, kwa sababu kutakuwa kuna ukiwa katika uwanja wa mapambano. Kila kitu kimeshaungua, kila kitu umeshaachilia mabomu ya kutosha ya moto wa Mungu, umeshaachilia mikuki ya kutosha, umeshaachilia damu ya kutosha. Kwa hiyo kuko ukiwa. Kwa hiyo sasa tamka kama vile Mungu alivyotamka iwe nuru, na wewe tamka iwe uzima, iwe ongezeko, iwe nuru, iwe baraka, iwe amani, iwe furaha, iwe ongezeko katika maisha yangu. Tunaenda pamoja? Amen. Ninaomba usimame kwa miguu yako. Tutakapokuwa tunaomba maombi haya, ninaomba uombe maombi haya kwa kumaanisha, na Mungu anaenda kukufanyia kitu. Tumeshinda huko kote, tumebakiza tu hichi kipengele. Tumalizane na joka. Amen. Funika macho yako, na wewe ambao unatusikiliza kwa njia ya mtandao wa YouTube, wa WhatsApp, funika macho yako katika jina la Yesu. Ndarabashandarabasaka. Tafakari ukuu wa Mungu. Tafakari ukuu wa Yesu ambaye alimfufua Lazaro aliyekuwa ananuka. Tafakari huyu Yesu ambaye alimfufua mtoto wa mwanamke mjane katika lango la Naini. Mtafakari huyu Mungu ambaye aliachilia adhabu kwa miungu ya Misri kwa mapigo yote yale. Nia na madhumuni ya Mungu ni ili ile miungu ya Misri, yale mapepo na majini yapige goti. Tafakari juu ya jina la Yesu lipitalo majina yote, ambalo kwa hilo kila goti litapigwa. Goti la joka litapigwa, mapepo na majini yote yatapiga goti. Kandirishatarabasika. Emsema Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaingia sasa Katika ulimwengu wa roho, nikiwa nimejifunika kwa damu ya Yesu kama silaha, kama silaha, ninajivika silaha za rohoni, ninajivika silaha za maangamizi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninapeleka damu ya Yesu kwenye mikono iliyonipokea kwa mara ya kwanza nilipotoka kwenye tumbo la mama yangu. Ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu. Kila mikono, kila mikono iliyonibeba kwa mara ya kwanza nilipotoka kwenye tumbo la mama yangu, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu. Endelea kupeleka damu ya Yesu. Na wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao wa YouTube, unayetufuatilia kwa njia ya mtandao wa WhatsApp, peleka damu ya Yesu kwenye mikono iliyokubeba kwa mara ya kwanza. Peleka damu ya Yesu kama silaha. Damu ya Yesu unapoitumia kama silaha, inakuwa inaenda na moto, inaenda na moto, inaenda na moto. Haijalishi aliyekubeba mara ya kwanza ameshakufa. Wala usiwaze wala usiogope, kwa sababu hapa tunashughulika na roho iliyomwagiza akafanya alichokifanya. Hapa tunashughulika na roho iliyomtuma huyo mtu afanye alichokifanya katika jina la Yesu. Anaweza akawa alikufa kwa jinsi ya mwili, lakini ile roho iliyomsukuma afanye alichokifanya, hiyo roho bado iko duniani, hiyo roho bado iko duniani. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Mwambie Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako kama mfalme, nikiwa nimebeba damu ya Yesu kama silaha. Ninaipeleka na moto wake, ninaipeleka na moto wake, ninaipeleka na moto wake. Iende katika mikono iliyonipokea kwa mara ya kwanza nilipotoka kwenye tumbo la mama yangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, nenda sasa, nenda sasa, nenda sasa, nenda sasa, nenda na moto wako, nenda na nguvu zako kwenye mikono iliyonipokea kwa mara ya kwanza nilipotoka kwenye tumbo la mama yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kama silaha, achilia damu ya Yesu kama silaha. Unapoiachilia kama silaha, inaenda kama moto, inaenda kama moto, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Endelea kuachilia damu, endelea kuachilia damu, endelea, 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 endelea. Rapa shanda rapa shata. Hiyo mikono iliyokupokea kwa mara ya kwanza ulipotoka kwenye tumbo la mama yako, katika jina la Yesu Kristo tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu, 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 ipite, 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 ipite kwenye hiyo mikono, ipite kwenye hiyo mikono, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila mkunga, kila mkunga aliyetumwa na nguvu za giza, aliyetumwa na wachawi kunyofua vitu kwenye maisha yako, kunyofua vitu kwenye maisha yako na kukuwekea giza, na kukuwekea magonjwa, na kukuwekea uteka, tunaachilia moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu upite, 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 uende katika ulimwengu wake wa roho, uende katika ulimwengu wake wa roho. Hiyo mikono yake iteketee sasa kwa moto wa damu ya Yesu, iteketee sasa kwa moto wa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia moto wa damu ya Yesu Kristo, moto wa damu ya Yesu Kristo upite kwenye hiyo mikono, upite kwenye hiyo mikono, upite kwenye hiyo mikono, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu.
Rapa shanda rabashata, rapa kori mashanda rabasita, rima shanda rabashata. Hiyo mikono iliyotumwa katika siku ya kuzaliwa kwako ili kunyofoa baraka zako, ili kunyofoa nuru yako, ili kunyofoa nyota yako, ili kunyofoa amani yako, ili kunyofoa afya yako, tunaachilia moto, tunaachilia moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu upite kwenye hiyo mikono, upite kwenye hiyo mikono katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu tunaishinda hiyo mikono kwa damu ya mwana kondoo, tunaishinda hiyo mikono kwa damu ya mwana kondoo. Nguvu zote za mauti zilizoachiliwa kutoka kwenye hiyo mikono kuingia kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo tunaibatilisha sasa, tunaibatilisha sasa na kuiteketeza kwa moto wa damu ya Yesu Kristo, kwa moto wa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa moto wa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kila roho ya uharibifu iliyoachiliwa kwenye maisha yako kupitia kwenye mikono, kupitia kwenye mikono iliyokubeba kwa mara ya kwanza, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu tunaachilia moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, upite, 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 upite na kuteketeza hizo roho, na kuteketeza hizo roho katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kanda rabashanda rapa kori mashanda rabashata, rapa kori mashanda rabashata, rima shanda rabashanda rabakori masita, rima shanda rabashanda rabakori mandira, rapa shanda rabashata rabakosika. Hiyo nyota iliyochukuliwa irudi, hiyo nyota iliyochukuliwa irudi, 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 irudi kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Rapa shata rabasika, rapa shanda rabakori mandira, rapa shanda rabakori mandira bakasaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kanda rabashanda rapa shanda rabashata rapa kori mashata. Hiyo mikono iliyochukua amani yako, hiyo mikono iliyochukua amani yako, unaishi maisha ya huzuni siku zote, unaishi maisha ya huzuni siku zote katika jina la Yesu. Yani hunaga raha kwenye maisha yako, hunaga raha kwenye maisha yako, hunaga raha kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu ipite kwenye hiyo mikono iliyochukua amani yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, ipite, ipite na moto wake, ipite na moto wake katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Tumia damu ya Yesu sasa. Tumia damu ya Yesu kurudisha kila kilichochukuliwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Tumia damu ya Yesu kurudisha kila kilichochukuliwa kwenye maisha yako. Kama unasumbuliwa na magonjwa, tumia damu ya Yesu kurudisha afya ya mwili wako katika jina la Yesu. Mwambie Mungu uliye hai, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninarudisha kila kilichochukuliwa katika siku ya kuzaliwa kwangu, kila kilichochukuliwa katika siku ya kuzaliwa kwangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Hiyo mikono iliyochukua afya yangu ninainyang'anya kwa damu ya Yesu, ninairudisha kwa damu ya Yesu, ninairudisha kwa damu ya Yesu. Hiyo mikono iliyochukua amani yangu ninairudisha kwa damu ya Yesu, ninairudisha kwa damu ya Yesu. Hiyo mikono iliyochukua nyota yangu ninairudisha kwa damu ya Yesu, ninairudisha kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Usiogope, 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 usiogope. Rudisha, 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 rudisha kila kilichochukuliwa, kila kilichochukuliwa. Kiamuru kirudi sasa, kiamuru kirudi sasa, kwa sababu mikono imeshashughulikiwa katika ulimwengu wa roho. Tumeshapeleka moto kwenye mikono, kwa hiyo hakuna kitu cha kukuzuia katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Rapa shanda rabashata, rapa shanda rabashata. Hiyo amani ya ndoa ikarudi katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina La Yesu. Hiyo hali ya uchumi mzuri irudi kwenye maisha yako, irudi kwenye maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nuru yako tunairudisha kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Baraka zako zirudi, baraka zako zirudi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ushindi urudi kwenye maisha yako, ushindi urudi kwenye maisha yako, ushindi urudi kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kicheko kirudi kwenye maisha yako, amani irudi kwenye maisha yako, afya irudi kwenye maisha yako, baraka zirudi kwenye maisha yako, ushindi urudi kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Rapa shanda rabashata, rapa shanda rabashata. Inawezekana unatusikiliza mahali popote pale ulipo na unajua kuna vitu vimechukuliwa kwa mtoto wako. Oh, nenda mbele za Mungu kwa niaba yake. Taja jina lake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kanda rabashata rabakori mandira. Mungu hajawahi kuumba mtoto asiyekuwa na akili. Mungu hajawahi kuumba mtoto alafu awe wa mwisho darasani. Kuna kitu kimenyang'anywa, kuna kitu kimenyang'anywa katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nenda mbele za Mungu kwa niaba yake. Nenda mbele za Mungu kwa niaba yake. Inawezekana mtoto wako hana amani katika maisha yake, anakutana na watu ambao wanamvunja moyo kila siku, wanaharibu maisha yake kila siku, alafu wanamwacha hapo njiani, maisha yake yakiwa yapo katika uchungu na huzuni. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, rudisha amani yake, rudisha amani yake, rudisha hatua zake. Inawezekana kuna mtoto ambaye anashindwa kupiga hatua katika masomo yake, anashindwa kupiga hatua katika maisha yake. Kazi anafanya lakini hasogei, kazi anafanya lakini hasogei, mawazo mazuri anayo lakini hawezi akapiga hatua. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, hizo hatua zake zilizoshikiliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ziamuru zifunguliwe, ziamuru zifunguliwe, ziamuru zifunguliwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu iende ikafungue mahali popote alipokamatwa na adui katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo tunaachilia damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho, tunaachilia damu ya Yesu ipite na moto wake, ipite na moto wake katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia upako wa urejesho, upako wa urejesho. Kila kilichoibiwa na adui, kila kilichoibiwa na joka, tunakirejesha, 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 tunakirejesha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Huo uzima ulioibiwa, huo uzima ulioibiwa tunaurudisha, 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 tunaurudisha. Urudi katika mwili wako, urudi katika mwili wako, urudi katika mwili wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ndara pasha ndarabashata rama shanda rabashanda rabasika rapa shanda rabasata ndarabakori mandira ribo shikari masinda rabashata ndarabakosiki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ongezeko lako likarudi, ongezeko lako likarudi, kuongezeka kwako kurudi katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kustawi irudi ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite kwenye maisha yako, ipite kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ikurudishie kila kitu kilichoibiwa, ikurudishie kila kitu kilichoibiwa. Pokea kwa damu ya Yesu, pokea kwa damu ya Yesu. Pamoja na huko kwenye mitandao, pamoja na huko kwenye YouTube, pamoja na huko kwenye WhatsApp, chochote kilichochukuliwa katika maisha yako kwenye siku ya kuzaliwa kwako, pokea kirudi sasa, pokea kirudi sasa, pokea amani yako, pokea uzima wako, pokea ushindi wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea ukombozi kwa uzao wa tumbo lako, pokea ukombozi kwa uzao wa viuno vyako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho ya uzima, pumzi ya Bwana, pumzi ya Bwana, pumzi ya Bwana ikuzukie kwa upya katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nuru ya Kristo, nuru ya Kristo ikuangazie kwa jinsi ya upya, ikuangazie kwa jinsi ya upya, Iangazie afya yako, iangazie maisha yako, iangazie watoto wako, imwangazie mume wako, imwangazie mke wako, katika jina la Yesu. Nuru ya Kristo iangazie kazi za mikono yako, nuru ya Kristo iangazie miradi yako, iangazie biashara zako, katika jina la Yesu. Ramashindi ya tanda rabakori mashika kandiri ya shanda rabasaka rabashanda rabashata karabashanda. Yes, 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 yes. Ramashanda rapakori mashata rapakori mashanda rapakori mashanda rapakori mashanda mandiri karabashata rapakori mashinda ribo shikari masita ribo shindiri kanda rabashata katika jina la Yesu. Rabashanda rabasaka ndarabashaka. Tunaingia hatua nyingine sasa ya vita. Tumeshashughulika na wengine wote, sasa tunashughulika na joka. Kandiri shandarabashata. Hapa tunaenda kutumia silaha sasa. Tunaenda kutumia silaha. Rabashandarabako ribo sandarabashata. Unisikilize mpendwa katika Kristo Yesu, uliyepo mahali hapa na wanayetusikiliza kwa njia ya mtandao, unisikilize kwa jina la Yesu. Kandiri shandarabashata. Joka yuko chini ya miguu yetu, na ndio maana maandiko anasema mtakanyaga nyoka na nge. Anaposema mtakanyaga, maana yake nyoka yuko chini ya miguu yetu. Kwa hiyo usiogope, usiogope, uwe na amani, kwa sababu yuko chini ya miguu yako, yuko chini ya mamlaka yako. Haijalishi anatokea kwa sura ipi, haijalishi anatokea na mapembe, yuko chini ya miguu yako. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, asante kwa sababu wewe umenifanya mimi kuwa mshindi. Asante kwa sababu umemweka joka chini ya miguu yangu, chini ya miguu yangu, katika jina la Yesu. Ewe joka, ewe joka, ninakushinda leo, ninakushinda leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninakushinda, ninakushinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho zote za joka, roho zote za joka zilizoachiliwa katika maisha yangu tangu siku ya kuzaliwa kwangu, ninawapiga kwa moto wa Mungu, ninawapiga kwa mkuki wa Bwana, ninawapiga kwa moto wa Mungu, ninawapiga kwa damu ya Yesu, ninawapiga kwa upanga wa Roho, kwa upanga wa Roho, kwa upanga wa Roho. Ewe joka, ewe joka, ewe joka, ninakupiga kwa mkuki wa Bwana, ninakupiga kwa mkuki wa Bwana. Haya, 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 endelea, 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 endelea. Piga hilo joka, piga hilo joka katika jina la Yesu Kristo. Silaha unazo, damu ya Yesu unayo, mkuki wa Bwana unao, upanga wa Roho Mtakatifu unao. Oh, ribo shandarabashata kandiri shandarabashandarabakori masita rima shandarabashata ndarabakosiki. Achilia, achilia, achilia mapigo makuu, achilia mapigo makuu, achilia mapigo makuu, achilia mapigo makuu, maana joka liko chini ya miguu yako, joka liko chini ya mamlaka yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Rapashanda rapashata rapashanda rabashanda rabasiki rapashanda rabashanda rabasiki, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe joka, ewe joka, ewe joka, tunakushinda leo, tunakushinda leo kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Tunakupiga kwa mkuki wa Bwana, tunakupiga kwa mkuki wa Bwana, tunakupiga kwa mkuki wa Bwana, kwa mkuki wa Bwana, kwa mkuki wa Bwana, tunakupiga kwa moto wa Mungu lao, kwa moto wa Mungu lao, kwa moto wa Mungu lao. Haya, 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 moto wa Mungu unapita, moto wa Mungu unapita. Kila joka, kila joka liteketee sasa, liteketee sasa. Hilo joka lililokaa kwenye kizazi, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto. Moto wa Mungu upite, moto wa Mungu upite katika jina la Yesu Kristo. Ewe joka, ewe joka uliyejificha katika tumbo la uzazi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, moto, moto, moto wa Mungu la upite, upite na kukuteketeza, upite na kuteketeza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Majoka ya ukoo, majoka ya ukoo, majoka ya ukoo, majoka ya ukoo, teketea, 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 teketea kwa moto wa Mungu lao, kwa moto wa Mungu lao. Pepo joka, pepo joka, toka, achia kwa damu ya Yesu. Pepo joka, toka, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Roho zote za majoka tunawaangusha, tunawaangusha, tunawaangusha maanguko makuu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rapashanda rabashika, rapashanda rabakori mandira, rapashanda rabasita, rapakori mashanda rabakori mandira, rimo shika rimasita ndira bakori mashata, rapakori mashanda, ribo shanda rabashata, rapo sanda rabakori mandira.
Ndio, peleka, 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 usikate tamaa, usichoke katika jina la Yesu. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka damu Yesu, peleka moto, ita moto, ita moto, ita moto. Ita moto, ita moto, ita moto kwa jina la Yesu. Ita moto, ita moto, ita moto. Achilia moto kwa majoka, achilia moto kwa hili joka linalotesa kwa jina la Yesu. Naachilia moto, achia moto, achia moto. Tunakatakata sasa, achilia vipande, katakata vipande, katakata vipande, katakata vipande. Tumia upanga, tumia upanga, tumia upanga, tumia upanga unaokata kuwili, unaokata kuwili, unaokata kuwili. Kata kwa jina la Yesu, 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 kata kwa jina la Yesu. Achilia moto sasa, achilia moto ukapate kuunguza, ukapate kuteketeza, ukapate kuharibu, ukapate kuangamiza kwa jina la Yesu. Ndio damu ya Yesu, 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 mwana kondoo, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tunapiga riko saka rababobosa rababobosika rabababashaka rababobobosika. Usione huruma mtumishi, piga, kata, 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 kata kwa jina la Yesu. Kata, kata vipande, kata, kata, kata vipande, kata, kata, kata vipande kwa jina la Yesu. Kata kwa jina la Yesu, kata. Kusanya sasa, teketeza kwa moto, teketeza kwa moto. Hili joka halina mamlaka, hili joka halina mamlaka, tunaliangamiza sasa, halina nafasi, halina nguvu tena. Tumepewa mamlaka na miguu yetu ya kukanyaga, tunalikanyaga, maana tulipewa mamlaka ya kukanyaga, tukapewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, tunazikanyaga kwa jina la Yesu. Riko papa papa rasa riko poposaka rababobosa rababobosika rababasha rababobosika rababobosaka rababobosaka.
Rapashanda rapashata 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 rabashata rapashata rabashata. Moto wa Kristo unapita, moto wa damu ya Yesu unapita, moto wa damu ya Yesu Kristo unapita, moto wa damu ya Yesu unapita.
Tunawachilia damu Yesu. Ndio, moto, moto, moto.
Fire kwa jina la Yesu, fire in Jesus mighty name, fire in Jesus mighty name.
Ndio, katika jina katika hakuna nafasi ya majoka, hakuna majoka tena, nafasi ya majoka ipo Damu Yesu inasimama, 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 inapiga kwa jina Yesu, inapiga kwa damu Yesu.
Haya majoka, haya majoka, haya majoka, haya majoka tunayateketeza, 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 tunayapiga kwa moto wa Mungu kwa moto wa Mungu kwa moto wa Mungu kwa moto wa Mungu katika jina
Moto, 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 tunauagiza, moto tunauagiza juu, moto tunauagiza kwa jina la Yesu, ukapige, ukapite, ukale, ukatafune, ukateketeze, ukaangamize kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Raba bobo shaka, riko bobo saga, raba bobo saga, raka bobo sa, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti ali hai.
Marapashata, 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 marapashata,
Roho Mtakatifu.
karapashata, kanda rapashata, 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 rapashata narabashiki.
Sakara ra sara bobo saka raba. Moto tunauagiza, moto ulio moto alioagiza Elia, tunauagiza sasa, ukalile nyoka la nyoka la kishirikina, nyoka, nyoka, nyoka kwa jina Yesu, ikatoweke, ikaachie, ikaachie.
Hayo majoka ya kichawi, hayo majoka ya kichawi ya kuachie, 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 ya kuachie kwa damu ya Yesu Kristo, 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 yatoke, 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 yakuachie kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto tunauachia, pige ndio, pige ndio, ukapige moto ndio, ukapige moto ndio, moto ulao, moto ulao, moto ulao, ukapige ukitafuna kila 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 uharibifu wote, kwa adui, kwa nyoka, kwa jina Yesu, ndio hilo joka linaondoka, hilo joka linaishia, hilo joka linakufa, hilo joka linaungua, ndio linaungua, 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 linaungua kwa damu ya Yesu, linateketea, tunaliteketeza, tunaliteketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapa bobosaka, rapa bobosika, katika jina la Yesu.
Darabasha, karabasha, rapashata.
Riko bobosaka, sante Bwana, katika jina la Yesu.
Sasa anza kutangaza uzima, anza kutangaza uzima, anza kutangaza uzima, tangaza uzima, tangaza uzima katika maisha yako, tangaza ongezeko katika maisha yako, tangaza nuru, tangaza baraka, tangaza amani katika jina la Yesu, katika maisha yako.
Riko shakara bobo, katika jina la Yesu. Ndio, katika jina, katika jina, ndio tunaleta uzima, tunaita uzima, tunaita uzima. Njoo, njoo kwa kila mmoja hapa, njoo kwenye afya, njoo kwenye afya, njoo kwa watoto wetu, njoo kwenye familia, njoo kwenye ndoa, njoo kwenye kazi, njoo kwa jina Yesu.
Rapashata, marapashata, roboshata, rapakorimashita, pashanda, marapakorimashita, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunatangaza afya, tunatangaza afya kila eneo, afya kila mahali, afya kila mahali, uzima kwa jina Yesu.
Yes, yes,
Vilivyokufa vipokee uzima kwa jina Yesu, vilivyozikwa vikafufuliwe katika jina Yesu. Ndio tunaachilia uzima, vilivyokwisha kufa vikafufuke sasa, tunavifufua kwa jina Yesu. Vipokee uzima, vipokee uzima, vipokee uzima, vipokee uzima. Ndio uzima, njoo. Afya njema kwa kila mmoja, apokee afya yake, apokee uzima, apokee uzima, apokee uponyaji, apokee uzima, apokee uponyaji kwa jina la Yesu.
yes, yes, yes.
Apokee uzima, apokee uponyaji, apokee uponyaji mama, apokee uponyaji baba, apokee uponyaji kila mmoja kwa jina la Yesu.
Rapashata, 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 rapakoribasita, ripashata, rabakoribasita, rapashata, rabashita, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, pokea uzima wako, pokea uzima utokao juu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa Yesu.
Juu ya vilivyoibiwa, juu ya vilivyoibiwa kwa jina la Yesu. Tunaita uzima, tunaita afya njema, tunaita uzima, tunaita afya njema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunaita uzima, uzima njoo na afya njema katika jina la Yesu.
Karabashanda rabas, marapashanda, rapakori mashata, mandirishanda, kandirishata, marapashata, mandirishata,
Riko sakara, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ita uzima, ita uzima uje, ita uzima uje, ita afya yako, ita afya yako irudi, ipo, ita uzima urudi, ita kwa jina la Yesu. Njoo uzima, njoo afya njema, njoo katika jina la Yesu, njoo vilivyoibiwa, njoo vilivyokufa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Asante Bwana Yesu. Riko sakaraba
karabashanda, rapakori mashita, kandirishata.
riko saka, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Jehova.
Pigie Bwana Yesu makofi kwa ushindi.
Yesu,
Marabashanda, rapashanda,
tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante.
karabashata.
Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, asante kwa neema yako kuu na ya ajabu. Asante kwa ushindi huu kuu tulioupata, e Bwana. Asante kwa sababu tumeshinda vita, tumeshinda vita, tumeshinda vita. Na adui yetu joka amepoteza, lakini si tu amepoteza, lakini ameangamizwa. Katika jina la Yesu, tuseme nini zaidi ya kukushukuru kwa uaminifu wako? Asante kwa kutushindia vita ya historia ya siku ya kuzaliwa. Asante kwa sababu shetani hana tena cha kutudai katika siku ya kuzaliwa kwetu. Asante kwa sababu hana cha kutudai, hana cha kutudai, hana cha kutudai, hana cha kutudai, hana cha kutudai. Katika jina la Yesu, pokea sifa na heshima na utukufu kwa matendo yako makuu na ya ajabu. Ninaachilia damu ya Yesu kwa watoto wako walioko hapa na wanaotusikiliza kwenye mtandao wa YouTube na mtandao wa WhatsApp. Damu ya Yesu Kristo iwafunike na kuwalinda. Roho zote za malipizi hazina mamlaka katika maisha yenu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu ya Yesu ikafanike ulinzi, damu ya Yesu ikafanike ulinzi kwako na kwa uzao wa tumbo lako na kwa uzao wa viuno vyako. Ukalindwe katika kazi zako, ukalindwe katika mawazo yako, ukalindwe katika mipango yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho Mtakatifu akaendelee kukufunika na nguvu zake, akaendelee kukufunika na uwezo wake katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu tunaomba, amen. Pigie Bwana Yesu makofi, haleluya. Rabashanda rabashata, amen.